Nikusalimie kupitia jina zuri la Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe msikilizaji wangu unayenisikiliza kupitia Sibuka Television, na tunamshukuru Mungu sana ambaye ametuamsha asubuhi ya leo tukiwa na afya njema. Na kabla sijakuletea neno la siku, neno muhimu sana leo, ngoja tumuombe Mungu kwanza. Mungu wetu, katika jina la Yesu, naomba umsaidie huyu msikilizaji wangu kupokea neno hili la siku lililo muhimu katika maisha yake na kumpa uelewa wa kina ili apate kufanikiwa katika maisha yake yote, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Asubuhi ya leo nataka kuzungumza na wewe ili ujenge tabia ya kutathmini maisha yako jinsi unavyoendelea baada ya kuokoka. Namna ya kujenga tabia ya kutathmini maisha yako baada ya kuokoka. Katika kitabu cha Mhubiri ile sura ya 7 na ule mstari wa 14, Biblia inasema, siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya basi ukae chini ufikiri. Ni vizuri sana kwa kila mwana wa Mungu aliyeokoka kutoishia tu kufurahia pambio kanisani, nyimbo nzuri zinazoimba za kwaya zetu au mahubiri mazuri ya mchungaji wako, lakini ni vizuri sana ukajenga tabia ya kutathmini maisha yako kama yana mabadiliko ya aina yoyote ukilinganisha na tabia zako ulizokuwa nazo kabla ya kuokoka. Na tathmini itakufanya ujielewe kama unapiga hatua, unaendelea au una mark time. Ndio sababu mtumishi wa Mungu Joshua katika kitabu cha Joshua ile sura ya 7, yeye alikuwa na tabia hii nzuri ya ajabu sana. Joshua ile sura ya 7, na nitasoma mistari michache hapa ambayo itaniongoza vizuri sana. Ukianzia ule mstari wa 10, kitabu cha Joshua ile sura ya 7 ule mstari wa 10, Biblia inasema maneno haya makubwa sana. Mstari wa 10, niseme mstari wa 6 kwanza. Yoshua akararua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni. Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Yoshua akasema, Bwana Mungu, kwa nini umewavusha wana watu wako hawa mto Yordani ili kututia kwenye mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani. Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nao utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Joshua alipopigwa, jeshi lake lilipopigwa na wana wa Ai, wakati ambapo kabila ka Ai walikuwa ni watu wachache sana, na Joshua akapeleka watu kiasi tu, kwa sababu alikuwa anafahamu uwezo wake. Sasa Joshua askari wake wanarudi wakiwa wamepigwa, wengine wameuawa. Joshua lile jambo lilimshangaza. Ndio sababu lilipomshangaza jambo lile, yeye akafadhaika sana. Na alipofadhaika, Joshua akaamua kuanguka chini pamoja na wazee wote wa Israeli.
Na Joshua akajiuliza maswali mengi kama nilivyosoma hapo juu. Anamwambia Mungu, sasa itakuwaje? Tumepigwa, umetuvusha kwa mkono wako wenye nguvu mto Yordani. Tumefika hapa, tunaenda kukabiliana na jeshi. Umeangusha wewe ukuta wa Yeriko kwa uwezo wako mkuu. Inakuwaje sasa ili jeshi dogo la wana wa Ai wanatupiga, wanatuonea? Itakuwaje? Jina lako litakuwaje? Watatuzingira, watafuta kabisa jina lako. Kile kitendo cha Joshua kukaa chini na kujiuliza maswali kilimsaidia sana. Ndio sababu neno la Kiingereza ukisoma ile Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14a linasema, in the day of prosperity be joyful, but in the days of adversity consider. Neno consider lina maana kubwa sana. Linataka mtu akae chini afikiri siku ya mabaya, linataka mtu akumbuke siku ya mabaya, na linataka mtu apime. Ndio sababu nakwambia jenga tabia ya kutathmini maisha yako unapokwisha kuokoka. Usikae tu unafurahia pambio, ndugu yangu naye nisikiliza. Usikae tu unafurahia kwaya nzuri. Usikae tu unafurahia mahubiri ya mchungaji wako mzuri. Hayo yafuate, lakini jenga tabia katika maisha yako ya kujitathmini. Hivi baada ya kuokoka nina mabadiliko ya aina yoyote? Nina maendeleo ya aina yoyote? Ili usije ukaendelea kukaa ndani ya wokovu lakini kwa hasara kubwa. Na kama nilivyosema hapa, mtumishi wa Mungu Joshua baada ya kuwa wamepigwa na majeshi ya Ai, Joshua anakaa chini tangu asubuhi mpaka jioni, anajiuliza kwa nini tumepigwa? Kuna sababu ipi? Kuna shida gani? Alipokaa chini na kujiuliza yale maswali, Mungu akatoa majibu katika ule mstari wa 10. Ule mstari wa 10 na kuendelea, sikiliza Mungu anavyomwambia Joshua. Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza, naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wamevificha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena, msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Haya, inuka uwatakase watu, ukaseme, jitakaseni mwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako, e Israeli. Huwezi kusimama mbele ya adui zako hata mtakapokiondoa kile kitu mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Basi Yoshua akaamka asubuhi na mapema, mstari wa 14. Basi asubuhi mtaletwa karibu nami kabila kwa kabila. Kisha itakuwa ya kwamba kabila ile atakayoitwaa Bwana itakaribia jamaa kwa jamaa, na jamaa ile atakayoitwaa Bwana itakaribia nyumba kwa nyumba, na nyumba ile atakayoitwaa Bwana itakaribia mtu kwa mtu. Unasikia mtu wa Mungu, faida ya kujitathmini, faida ya kujiuliza maswali, faida ya kukumbuka, faida ya kujipima, ikampelekea Mungu kuzungumza na mtumishi wake Joshua na kumweleza sababu ya kupigwa na maadui wachache sana. Joshua alipopata picha hii na alipoelewa tayari wana wa Israeli wamevunja agano, tunaona Joshua anachukua hatua kwa maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kufanya tathmini.
Hili ni jambo la muhimu sana. Nataka unisikilize wewe mpendwa wangu ambaye umeamka asubuhi hii na unataka kwenda kwenye kazi zako. Nataka ujenge tabia ya kujitathmini. Ni kama mfanyabiashara yeyote ambaye anafanya biashara lakini hana muda wa kukaa chini na kutathmini biashara yake, hawezi kujua kama anaendelea, kama anapata faida au anapata hasara. Ndio sababu wana tabia wakati mwingine ya kufanya kitu kinaitwa stock taking, ili aone kama ni kitu gani kinapendwa zaidi kununuliwa au ameshaibiwa. Ile stock taking inamsaidia kuelewa mali zake ziko salama au la. Sasa kiroho lazima mtu aweke tabia ya kujitathmini, tabia ya kujifanyia stock taking ya maisha yake. Kuna faida kubwa sana. Hapa nimeweka kama maswali machache tu ambayo unaweza ukajiuliza wewe mwenyewe, ukajiuliza tu kwa mfano, baada ya mahubiri hayo ukakaa chini ukajiuliza, je, moyo wangu bado nampenda Yesu na kumfurahia kama siku ya kwanza, na bado ninampa kipaumbele katika maisha yangu, au siku za leo nimempa yeye Mungu nafasi ya tatu, ya nne, ya tano huko kuna vitu sasa vimechukua nafasi? Ukijiuliza swali hili litakupa majibu katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 10 mstari wa 32. Swali hili liliulizwa sana, ule mstari wa 32. Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru. Unaona, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo, maana mliwaonea huruma na kuendelea kuendelea. Zikumbukeni, zikumbukeni, maanake kaa chini, kumbuka siku ya kwanza ya wokovu na leo vinaendaje? Unaweza ukajiuliza hilo swali ukapata majibu ndani ya moyo wako. Au nimesema, je, moyo wangu unapenda maombi pamoja na maombi ya kufunga, namna ya kumtafuta Mungu kama ilivyokuwa nyakati zangu za mwanzoni? Utapata majibu. Swali la tatu, je, nina mzigo ndani ya moyo wangu, mzigo kwa ajili ya ndugu zangu na jirani zangu na marafiki zangu ambao hawajaokoka, ili na wao waokolewe kama mimi, wasije wakatupa jehanamu? Au ule mzigo umepotea kabisa ndani yangu? Ukikaa chini unajiuliza, utashangaa ulivyokuwa zamani. Moja ya maombi yako ulikuwa unaweka mkakati wa kuhakikisha una maombi na kuwataja ndugu zako na kuwataja marafiki zako na majirani zako ili waokolewe. Je, bado ndani ya moyo wako hiyo kiu, hiyo njaa imo ndani ya moyo wako au la? Katika kitabu cha Warumi ile sura ya 10 mstari wa kwanza, Paulo anaandika, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Mimi ninaposoma mstari kama huu, Paulo anakaa dua yake, maombi yake, kilio chake, alikuwa anatamani sana ndugu zake Wayahudi waokolewe. Yalikuwa ni machozi yake usiku na mchana. Na mtu yeyote anapookoka sawasawa akajua uzuri wa mbingu, hata furahi kuona ndugu zake aliyokuwa anaishi nao kwenye dini wanakaa tu pale pale. Atatamani kuona ndugu zake wanaokolewa, atakuwa na uchungu. Je, ule uchungu, ule mzigo, yale maumivu bado unayo wewe mtazamaji wangu unayenitazama na kunisikia? Haya ni masuala ya kukaa chini na kutathmini kadri unavyoendelea. Swali lingine unaweza kujiuliza, je, bado nayo furaha ya dhati kabisa na mke wangu au na mume wangu kama nilivyomfurahia siku za mwanzo wakati nilipomuoa? Maana maandiko yanasema natakiwa nimfurahie mke wa ujana wangu maisha yangu yote. Je, furaha ile bado ninayo au nimeanza kumuona tu kama mwanamke wa kawaida? Nimeanza kuzoea. Nina maswali kama hayo, natathmini kama hiyo. Maana watu wakikaa kwenye ndoa bila kujifanyia tathmini namna wanavyoenenda, Watajikuta ile furaha ya kwanza hawana. Sasa hivi wanakaa tu ni kama ndoa imekuwa ndoana, ni shida, ni tatizo, hawana ile furaha ya kweli ya kwanza. Sasa hivi mume anaweza kuwa ni mzigo kwako, au mke anaweza kuwa ni mzigo, hata usipomuona mwezi kwako ni sawa tu. Sasa bila kuwa na nafasi ya kukaa chini na kutathmini hata ndoa yako unaiendeshaje, wewe baba na wewe mama, furaha yako kwa mwenzako iko pale pale, au leo unaishi tu ili mradi siku ziende, ili mradi sasa Biblia imesema huna namna ya kuachana naye mpaka kifo. Wakati mwingine unaweza kuwa hata umeanza maombi ya sirisiri, mwenzako aondoke ili uwe huru, ili ukae hata kama huna haja ya kuolewa, uishi na watoto wako. Kwa hiyo ile furaha ya mwanzo bado unayo, unafanya tathmini hiyo? Au nimesema swali lingine, je, kwa nini ukae chini, mbona magonjwa hayaishi katika maisha yangu? Leo hili, leo lile, kesho lile, kesho kutwa lile. Mbona sipati nafuu? Mbona natibiwa na kunywa dawa nyingi, lakini sioni chochote kinachotokea katika maisha yangu? Ukakaa chini ukajiuliza. Katika kitabu cha Marko sura ile ya 5, tunaye mama mmoja ambaye aliugua kwa miaka 12 akiwa na msiba mbaya, alikuwa anatokwa tu na damu, ametibiwa na waganga wa aina mbalimbali, lakini hali yake ilikuwa inazidi kuwa mbaya siku kwa siku. Mara anaambiwa nenda kwa daktari fulani, tena hali inazidi kuwa mbaya. Mara anaambiwa kuna daktari fulani bingwa, hali yake inazidi kuwa mbaya. Kila wakati hali yake ni mbaya. Kwa hiyo mpaka miaka 12 ikapita. Lakini hebu sikiliza, siku moja akakaa chini akasema, nimekaa na hali hii kwa miaka 12, nimetibiwa na madaktari wa kila aina, hakuna kitu chochote ambacho kimenisaidia. Kwa hiyo akaamua ndani ya moyo wake kwamba mimi nimesikia habari za Yesu, naamua kuachana na waganga, naamua kuachana na madawa, naamua kumwendea huyu Yesu ambaye nimepata taarifa zake. Na tunasoma maandiko ya kwamba alipochukua hatua baada ya kujitathmini, msiba wake ulikoma siku ile ile. Nguvu za Yesu Kristo ziliagusa maisha yake na msiba ukaondoka. Lakini unaonaje kama asingekaa chini akaanza kutathmini, akaanza kufikiria, akaanza kupima? Angeendelea kuteseka tu na kuteseka na kuteseka. Lakini kitendo cha yeye kukaa chini na kuyafikiria mengi na kutathmini, baadaye akafanya maamuzi kama atakavyokuambia hapa chini, baraka zilimuijia. Au wakati mwingine kujiuliza swali, kwa nini nafanya kazi kwa bidii kubwa lakini sipati mafanikio? Au nikipata fedha, siku napata fedha ndio tabu na matatizo yanainuka mengi, na fedha ile inatumika na kuisha. Unakaa chini unajiuliza, kwa nini ninapopata fedha ndo matatizo yanainuka, ndo shida zinainuka? Nafanya kazi kwa bidii, wakati mwingine mafanikio yako kiduchu. Ukakaa chini ukajiuliza. Utakapojiuliza, Bwana atakupa majibu. Katika kitabu cha Hagai ile sura ya kwanza, Hagai ile sura ya kwanza, kuna maneno makubwa sana ya kufikiria pale. Hagai ile sura ya kwanza na ule mstari wa 5, kuna mambo ya kukaa chini unajiuliza sana hapo. Biblia inasema, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Kwa nini haya yanatokea?
Kwa nini haya mengi tu, mpaka anafikia mahali anasema unapata mshahara, magonjwa yanatoboa hela yote, shida za ndugu na jamaa, ili mradi tu fedha imepatikana mfukoni, matatizo yanakuandama mfululizo, bila kukaa chini, bila kutafakari njia zako. Wewe unaweza kuwa unaona tu kama ni mambo ya kawaida hayo, lakini kumbe pepo zimekupigia mahesabu, zimepigia mahesabu mshahara wako, shida zimepigia mahesabu mshahara wako. Unafanya kazi kwa jasho, lakini unapopata fedha, pepo zimeshapigia hesabu mshahara wako. Leo nakupa maneno haya, kaa chini, jenga tabia ya kutafakari, jenga tabia ya kufanya tathmini. Hivi kwa nini haya mambo yote yametupata? Kama Joshua alivyokaa chini akatafakari, akasema kwa nini mambo haya yote yamempata? Na wewe unayenisikiliza, nisikilize vizuri sana, maneno haya ni ya muhimu, maana utakwenda mpaka kwenye kazi zako, na umekuwa na tabu nyingi, umekuwa na shughuli, unataabika, unatoa jasho, lakini uko pale pale, uko pale pale. Maneno haya ninapokuwa nayasoma yananishangaza sana. Na kumbe kwa vyovyote vile tukijenga tabia ya kujitathmini maisha yetu, aidha kila mwisho wa wiki au baada ya siku nzima au kila mwisho wa mwezi au kujithamini kila baada ya mwaka mmoja, unaweza ukagundua kwamba wewe unaendelea kweli au uko tu mahala una mark time. Sikiliza nikwambie msikilizaji wangu, katika kitabu cha Luka ile sura ya 15, kitabu cha Luka ile sura ya 15, kuna maneno ya muhimu sana hapa nataka uyasikilize. Kitabu cha Luka ile sura ya 15 ule mstari wa 11 unasema hivi. Luka mstari wa 11. Yesu akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujilisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Sasa sikiliza mstari wa 17. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, unaona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba, unaona, aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Wakaanza kushangilia. Nisikilize, huyu mwana mpotevu asingepata nafasi ya kukaa chini na kutafakari, kwa nini haya mabaya yote yananipata? Kwa nini nakula maganda wanayokula nguruwe? Wakati alipokaa chini akapiga mahesabu, akarudi nyumbani kwa baba yake katika ulimwengu wa roho, akawaona watumwa wanaokaa na baba yake jinsi wanavyokula. Alipopiga ile picha, alipotathmini maisha yake, akajipa majibu kwamba bora nirudi kwa baba yangu, na nikifika nimwambie, baba, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, mimi sistahili tena uniite mwanao, nataka tu uniite mtumwa wako. Akachukua hatua akaondoka. Kilichomsaidia ni nini? Ile nafasi ya kukaa chini na kutathmini, kwa nini nina hali hii? Kwa nini mambo yangu hayaendi? Kwa nini? Kwa nini ilikuwa ni kubwa ndani ya moyo wake. Yale maswali yakampa majibu kwamba mimi naondoka, hali hii siwezi tena. Akaondoka akamwendea babaye. Na wakati alipofanya maamuzi yale baada ya kutathmini maisha yake mambo anayoyapitia, tunaona alipokwenda kwa baba yake, yale aliyokuwa nadhani kwamba ndivyo itakavyokuwa, baba yake akamkumbatia, na mbali ya kumkumbatia, baba yake akaandaa sherehe, baba yake akamvua yale mavazi makuukuu aliyokuwa ameyavaa, baba yake akamvika pete, baba yake akaandaa sherehe kubwa. Nadhani ndani ya moyo wake huyu kijana alikuwa anashangaa, unaona. Lakini ni nini kimesaidia? Amefanya nafasi ya kukaa chini na kuyatathmini maisha yake, kama anaendelea, na kwa nini yale mambo mabaya yanampata, na kwa nini shida zinampata, na kwa nini magonjwa hayatoki kwake, na kwa nini hafanikiwi. Wewe unayenisikiliza, mimi nakupa akili ambayo katika Biblia iliyofanya watu wengi wapate majibu yao. Usipendelee tu, narudia kauli yangu, usipendelee nyimbo nzuri tu kanisani, usipendelee pambio na kurukaruka, usipendelee mahubiri tu ya mchungaji wako anayokuhubiria labda mazuri, mahubiri ya akilini, lakini jenga tabia ya kukaa chini. Hata unapofika nyumbani baada ya mahubiri kanisani, baada hata ya kuombewa, kaa chini, fanya tathmini. Nimeenda kanisani, nimekaa masaa yote, nimepokea nini? Kuna badiliko gani limetokea ndani ya maisha yangu? Utakuwa ni Mkristo wa faida. Vinginevyo utakaa ndani ya wokovu, lakini kwa kuwa una nafasi ya kutathmini maisha yako, huwezi kujua kama unaenda mbele au umerudi nyuma. Huwezi kujua kabisa kama vile vitu vya thamani ambavyo ulivipokea bado unavyo au vimeibiwa. Ni mpaka unapopata nafasi ya kukaa chini na kujiuliza maswali kama haya niliyokuambia. Na nataka nikuambie ndugu yangu, inawezekana kabisa ninapokuwa nakuhubiria maneno haya asubuhi ya leo, ndani ya moyo wako unasikia kabisa ya kwamba kuna vitu fulani umeshapoteza. Unasikia kabisa kwamba ndani ya moyo wako kuna vitu fulani vimekwisha kupotea. Baada ya kukaa chini, namna ya kuvirejesha ni kuwa kama huyu mwana mpotevu. Lakini katika Yeremia, Bwana alimwambia mtumishi wake Yeremia neno kubwa ambalo neno langu la mwisho na kusomea katika Yeremia ile sura ya 3. Yeremia ile sura ya 3. Bwana akamwambia neno kubwa sana katika ule mstari wa 12. Yeremia sura ya 3 na ule mstari wa 12. Ni maneno makubwa sana. Bwana akamwambia Yeremia, enenda ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini, ukaseme, rudi e Israeli mwenye kuasi, asema Bwana, sitakutazama kwa hasira, maana mimi ni mwenye rehema, asema Bwana. Ungama uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, Na njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni chini ya kila mti wenye majani mabichi, wala hamkuitii sauti yangu, asema Bwana. Rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mme wenu, nami nitatwaa mtu mmoja na kuendelea na kuendelea kusoma maneno haya. Bwana, naomba tu watu turudi. Ukikaa chini ukatathmini kwamba njia yako haiendi vizuri, dawa, piga magoti. Hata hivi ninavyokuwa nazungumza, mwambie Bwana, nimekosa, sivyo nilivyokupokea tangu siku ya kwanza. Kuna vitu vimepotea ndani ya moyo wangu, kuna furaha na ndoa yangu imepotea, kuna magonjwa yananitesa, nilikuwa sijui sababu, kumbe njia zangu nimemuibia labda Mungu, nimeiba zaka na mambo mengine mengi. Unaporudi tu Mungu anakuambia tayari yeye hana hasira, atakupokea. Maneno haya asubuhi ya leo utembee nayo utakapokuwa unakwenda kwenye kazi zako. Nami sasa nataka nikuombee wewe ambao umenisikiliza. Funika macho yako nikuombee kwenye ujumbe huu muhimu sana wa asubuhi ya leo. Baba Mungu mtakatifu, msikilizaji wangu huyu amekaa chini na ametathmini maisha yake baada ya kufikiria maneno haya, na kama mwana mpotevu alivyokaa chini, baadaye akapata majibu akaenda na akabarikiwa, na kama Joshua alivyokaa chini baada ya jeshi lake kupigwa na majeshi ya Ai, ukampa majibu, na kwamba Akani alikuwa ameiba vitu ameficha, kwa Israeli ikawa imelaaniwa, na kwamba Mungu alishasema hutakuwa na wana wa Israeli tena. Msikilizaji wangu huyu, naam, tangu alipokuwa amekengeuka, tangu alipokuwa ameiba hata mafungu ya 10 akaficha, akachanganya na mali zake, tangu naam alipokuwa amefanya dhambi ya siri, hakuna mtu anayeijua, lakini yeye ni shahidi wa moyo wake kwamba analokosa. Sasa baada ya kuelewa, anapoanguka mbele zako, anapopiga magoti mbele zako, anapoungama dhambi hii mbele yako, wewe umeniambia katika kitabu cha Yeremia, wewe ni si mwingi wa hasira, na dhambi yake hata kama ilikuwa ni nyekundu, sasa isafishe iwe nyeupe, tena iwe nyeupe kama theluji, ili na yeye aanze kula mema ya nchi, aanze ndani ya wokovu kuona baraka. Na kama yule mwanamke alivyoponywa kwa nguvu yako, muujiza ukatokea, msiba ukapotea, na sura yake iliyokuwa imekongoroka ikapotea, akawa kama binti. Naomba kwa neno hili, huyu mwanangu na ndugu yangu ambaye ameyasikia maneno haya na kukaa chini na kujitathmini njia zake na maisha yake, na kwa kuwa amekuja mbele zako kwa machozi na kwa kunyenyekea kama mwana mpotevu, naomba e Mungu, mifuko yake iliyokuwa inatobolewa tobolewa na adui isitobolewe tena, na tena laana zote ambazo zingempata zikae mbali na maisha yake. Naomba umkumbatie, akae kifuani pako, apokee baraka katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hebu sema amen. Basi tembea na maneno haya na ujenge tabia ya kutathmini njia zako kila kunapokucha, katika jina la Yesu.